Kaka, unaweza kutuambia chanzo cha ajali hii ya moto kilikuwa ni nini?
Kwa kweli mimi ni machinga hapa Seremala, lakini pamoja ni machinga najishughulisha na kupiga bodaboda kukidhi mahitaji ya familia yangu. Maana mimi ni kijana na mke na watoto, kwa hiyo kipato ninachokipata kwenye kazi yangu ya machinga hakitoshi. Kwa hiyo naingia tena barabarani kufanya kazi ili nipate kukidhi mahitaji ya familia yangu, nisiibe cha mtu. Ilikuwa majira ya saa 8 kasoro dakika 10, nipo kijiweni kwangu nimepaki opposite na hapa hapa Seremala, wakapita vijana wawili wakaniambia, "She, wai pale sokoni kwenu, soko linaungua kwa uokoe mali zako." Mimi nikafika eneo la tukio, nilipofika eneo la tukio nikakuta kweli moto huko mabanda jirani yangu. Yaani kabla hajafikia mabanda yetu, lakini huko juu juu haujafika chini sana. Nilipoona ile tukio nikaona ngoja niwahi fire. Nikawahi fire, nikawapa taarifa, nikaacha naandaa gari lao kuja kuzima moto. Mimi nikasema ngoja nikimbilie funguo nyumbani kwangu Mwasenga area, nije nifungue niokoe mali zangu. Lakini nilivyorudi nikuta moto umeshateketeza mabanda yote na hatukufanikiwa kuokoa chochote kile.
Sawa. Swala la gari la zimamoto limetoa msaada kwenu, limewasaidiaje kwa imetoa msaada kwa kiwango gani kwenu nyewe wahanga wa tatizo hilo?
Kiukweli yani kwa upande wa kusalimisha mali hatujasalimisha, lakini kwa msaada imetoa labda ni kudhibiti moto usiende upande mwingine tu, lakini kwa hasara tulikuwa tushakula hasara. Wito wangu kwa serikali kitengo cha zimamoto, kwa sababu haya mambo yanakuwa yanajirudia kila siku. Mimi naomba serikali iboreshe jeshi letu la zimamoto. Mapungufu yote yanayojitokeza kwenye zimamoto yarekebishe ili wananchi tuzidi kupata hasara. Kwa sababu hizi hasara zinakuwa zinajirudia. Gari linakuja na maji machache. Napulizia dakika 2 tu, mwisho wa siku maji yanaisha. Kwa hiyo unakuta hamna msaada wote. Kiukweli tunahitaji juhudi na tunahitaji msaada kutoka serikalini kwa sababu hatuna chochote. Kweli viongozi walifika hapa, baadhi nimeona viongozi wa polisi walifika, wameangalia mazingira jinsi yalivyokuwa, lakini hawajakaa na sisi wafanyabiashara. Labda baadaye watakapokaa tutajua, lakini hawajakaa na sisi kuongea lolote na sisi. Kwa mimi kwanza la kujifunza na naloliona, napendekeza kwa serikali yangu ya mkoa wa Kigoma, haya masoko naomba wawe wanajenga serikali kama serikali, wasituachie sisi wananchi tuwe tunayajenga. Tunajenga ovyo ovyo sana. Bora serikali ijenge, itupangishe sisi, itajenga kwa mfumo mzuri.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.